Mechi imekaribia kuanza, mama anamwambia baba tulia, nikakojoe. Mama anaenda kukojoa, akitoka kukojoa hajitawazi. Unajua mkojo wa mtu mzima unanuka. Eh? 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 Mzee watu anaanza kula kishingo upande kwa sababu anasikia harufu nyingine. Sema tu nililianzisha sasa nafanyaje? Nikate tu kiu. Lakini anashindwa kusema, sema nikitamka hapa nitakosa pa kukatia kiu. Kwa hiyo tu bora nikate kiu kishingo upande. Haleluya. Sijui unajielewa, lakini unapona, lakini yani hivi vitu vipo. Nani anafundisha? Kama tunapiga tu kila siku, piga mapepo, piga wachawi, piga piga piga, huku umeachwa. Huku umeachwa huku. Baba anasema hivi, huyo mchungaji anaonaga tu wachawi wachawi, mbona huku afundishi roho hizi, afundishi? Aanze kufundisha hivi vitu ili tukija huku tunafurahia wa baba, wanafurahia wa mama. Kwa nini hivi vitu viko? Mwanamke usafi, mwanaume usafi, lile tendo linahitaji usafi. Wakati mwingine baba akikupua, mwambie baba sijaoga, ili uenjoy baba, nikaoge na wewe tende ukaoge. Mnaingia kwenye ile ligi huku mnanatanata majasho manini, yani mnashindwa tu basi, yani mnakula tu basi kwamba bora tu kiu ukate. Unajua kuna ile tu unafanya bana kiu tu, mtu nikate kiu basi. Mtu anaamua kukata kiu, anasema basi uendelee siendelee, anashindwa kusema bana hali hapa kwa kweli hapana. Unajua mwanaume anaweza kaoga mara moja, lakini mwanamke panahitajika ustaarabu zaidi. Tumetofautiana. Hata ile tembea tu kutwa nzima, umeoga asubuhi au umekurupuka, mwingine amekurupuka hajaoga, akirudi tena jioni hajaoga, anaingia. Huyu mwanaume hajakimbiaga tu. Kwa sababu wengine anaogopa akiongea. Unajua kuna mwingine ukimwambia ni mkorofi, akiwasha Radio Tanzania, mama yangu hapalaliki. Umenionaje? Nene, siku zote nakupa. Leo umeniona ni mchafu. Mbona siku zingine unakulaga hivyo hivyo? Leo sasa imekuwaje? Lele. Si ule tu hivyo hivyo. Mama, lakini nakulaga navumilia. Leo kama uitaki acha, nenda kwa hao wana kwa hiyo wako wanaokupaga unakula vizuri, nenda kwa hao. Amenuna hapo, unaharibu mwenyewe. Bwana pesa sana. Manake kuokoka sio ushamba. Kuokoka ni kupata maarifa, ndoa zetu kuwa salama, uzao kuwa salama, kila tunachokifanya kuwa salama. Hilo eneo linahitaji usafi. Kwa baba, mwambie baba, tena lugha nzuri. Mwambie, sio mwambie kama unataka kaoge, hiyo sio lugha nzuri. Hayo sawa mimi. Nimeandaa maji tuenze tukaoge. Nenda mnaoga wakati msemaje Masamia?
Asilimia wanawake.
Nenda mnaoga huko. Mambo yanaanzia huko huko. Mwenyewe vizuri. Hey, wakati mwingine hata mkimaliza mnaenda mnaoga. Vitu vinakwenda kwa namna hiyo. Bwana pesa sana. Kwa hiyo eneo linahitajika ustaarabu. Kuna watu wanakula chakula lakini wanakula kwa yani anakula huko ameangalia hivi. Bwana pesa sana. Shuka alifunikiki. Kila kitu ni shida. Na joto la safari kama hili joto sasa hivi mnakutana huko. Mama akatoka majarubani, baba akatoka huko kwenye mihangaiko yake, jua hilo. Mnakutana humo kurupushani. Wote hamtaki kuoga. Ya. Mtoto anayezaliwa hapo, ndio maana kuna watoto wengine wanazaliwa hawataki kuoga. Maji wana allergy nayo. Kwa nini? Wazazi walikuwa na allergy na maji. Bwana pesa sana. Mimi nafurahia kwa maana kwamba tunajifunza na watu tunapona. Bwana pesa sana. Unasimama kwenye baba, ukitoka hapa baba anaona nini? Mabadiliko. Ndio maisha hayo. Bwana pesa sana. Na mimi siku moja hapa tunaleta mtumishi anatufua wote wa baba, tutaalika wa baba, tunakuwepo wa baba na mama, yani unajua kanisa zuri ni lile ambalo mume na mke anafundishwa. Bwana pesa sana. Tunafundishana. Kama mimi hapa mke wangu ananisikiliza tu. Kienda kwa niambia uliyafundisha vipi? Kaoge baba. Kuna maji. Ukiambiwa tu kuna maji kule, unaelewa tu somo. Bwana pesa sana. Kwa nini madarasa? Haleluya. Bwana pesa sana. Haleluya. Kuna mtu ananyangalia anasema hivi huyu ndio mchungaji anayetuombeaga. Kwa hiyo na yeye na mimi ni mwanadamu bwana.
Bwana pesa sana. Lakini jambo jingine, lugha nzuri. Lugha nzuri. Mjenzi ama wajenzi tunatakiwa kuwa na lugha nzuri. Wafanya biashara wanaelewa vizuri. Lugha nzuri inamvuta mteja. Wateja wanakuwa wanakuja, wanatoka maduka fulani wanakuja kwako. Kwa nini? Una lugha nzuri ya kibiashara. Sasa hata ndoa inahitaji kuwa na lugha nzuri. Kwa mwanaume, mwanamke inahitajika kuwa na lugha nzuri. Wanandoa walio wengi unakuta hawana lugha nzuri. Mama hana lugha nzuri kwa mme wake. Na pengine kukosa lugha nzuri ndio imemfanya mme wake amkose. Mme wake atoke aende sehemu nyingine. Kuna lugha za kuongea. Bwana pesa sana. Alafu kumbuka huyu baba ni mtawala. Unajua kama mwanaume hata kama kakiwa kana nguvu, yani unaweza ukakanyanyua hivi, lakini kana ile asili ya utawala. Yani ukakanyanyua ukakaniza, ne, unajua nitakutikisa tikisa wewe nikutupe chini. Anasema sawa, lakini kana ile asili ya utawala. Sasa lugha nzuri lazima tuiwepo. Hata kama kwa mkono unampiga, lakini yule ni kiongozi, kuna lugha ya namna ya kuongea na kiongozi. Mkijengeana lugha nzuri hapa, baba kana lugha nzuri, mama ana lugha nzuri, inatengeneza ndoa. Kuna watu ndoa zimeharibika kwa sababu wamekosa lugha nzuri. Bwana pesa sana. Lugha nzuri imekosekana hapa. Lugha nzuri imefanyaje? Imekosekana. Mama akitoa jibu, anatoa jibu ambalo huyu baba anasema hivi, huyu mwanamke nimpige ngumi au anasema nitaua. Sasa ili kuliko kuua nimkomeshe. Shetani anapanda wazo kwamba ni mkomeshe. Ndo anakutafutia jirani tu, anaanza kukuonyeshea kwamba anakuambia usinijeuri, ndio nimeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tuhakikishe wakati mwingine tuwe na lugha nzuri. Lugha nzuri inawafanya wanandoa wafurahiane. Wakati mwingine hata huyu baba kutaka kurudi nyumbani mapema, mama kumisi mwenzako sababu ya lugha nzuri. Kwa wakati mwingine tuwe na lugha nzuri. Haleluya. Ya kuambia wapenzi wetu hao, una lugha nzuri. Una lugha nzuri ya kumwambia mtu pale. Bwana pesa sana. Lugha nzuri. Bwana pesa sana. Wakati mwingine pia heshima. Unajua kuna kitu mwanaume anachokipenda kama kupokelewa. Mwanamke wake kaja pale, wao mume wangu pole na yaani wanapendaga hiyo kitu. Unampokea alicho nacho. Wewe usipofanya hivi kuna watu wanajua kufanya. Na usipofanya hivi wewe ndio uko kwenye hiyo ndoa. Usipofanya hivi wewe ndio unayeharibikiwa. Usipofanya hivi unakosa ule ujuzi ambao utakufanya ukose viwango na huyu baba ahangaike kutafuta viwango. Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Ndoa inahitaji ujuzi, kwa sababu kuna wakati mwingine tumekutana na watu ambao wana ujuzi wa nyuma. Nikizungumza ujuzi wa nyuma sisi tutakuwa unanielewa. Yaani kwamba kabla ya kukutana na wewe alikuwa na maisha yake. Umeelewa vizuri? Watu wengi wamekutana hivyo. Hata kama alikuwa hajawahi kuoa kwamba kuishi na mwanamke hivi ndio mke wake. Alikuwa kijana lakini alipita pita sehemu. Umeelewa vizuri? Ana maujuzi, ana experience huko. Sasa anapokutana na wewe kuna vitu anavikosa. Na akikwambia mkali kama pilipili nini kichambuzi ile. Sasa kuna vitu anaanza kuvikosa. Huyu mtu hajaokoka, unashangaa taratibu anaanza kuvitafuta wapi? Nje.